Mungu litakuwa kubwa. Sehemu yangu hii ya pili ya khutba, ndugu zangu katika imani, dunia nzima hivi sasa inaumwa. Dunia nzima hivi sasa ipo ICU. Sababu kuna maradhi yameenea duniani. Maradhi mengi yapo yaliyokuwepo kabla ya corona, yapo mengi sana. Nakumbuka mwaka 2006 nimekwenda haji, nimefika Jeddah Airport. Tuliposhuka airport ndio kipindi nadhani mafua ya nguruwe yalikuwa yameenea duniani. Kila haji aliyeshuka kutoka ndani ya ndege duniani alipewa vitu viwili, kidonge na chupa ya maji, akiwa amesimamiwa na askari. Miongoni mwa waliokunywa kile kidonge ni mimi, kwa uwezo wa Allah, 2006 mpaka leo. Sio kidonge kama kidonge, ni uwezo wa Allah. Lakini Waislamu tumefundishwa kuchukua tahadhari. Sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yupo na farasi wake, ndiyo magari yao wakati ule. Akamweka yule farasi pale. Alipomweka pale, Rasulullah akamwambia yule sahaba, aqilha, mfunge farasi wako. Akamwambia, ya Rasulullah, huyu farasi atakuwa hana adabu, aondoke mbele ya Rasulullah akimbie. Mtume akaambia, aqilha thumma tawakkal ala Allah, mfunge kisha mtegemee Mungu. Madha nastafidu min hadha alhadith? Ma yustanbatu min hadha alhadith? Ma yu'khadhu min hadha alhadith? Durusun wa ibar. Anna almuslima yanbaghi lahu an ya'khudha alihtiyata thumma yatawakkal ala Allah, au an yattakhidha alasbaba thumma yatawakkal ala Allah. Muislamu anatakiwa achukue tahadhari kisha amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahadhari ndiyo akili. Na unaposisitizwa na mtu ambaye ni mtaalamu katika jambo fulani uchukue tahadhari, basi ina maana yule ni mtaalamu, anajua. Unaweza ukamkuta mtu tu muuza maboga au muuza mkaa, anaweza akaingilia kati akalizungumza jambo ambalo halina elimu nalo. Sisi katika Qur'ani Waislamu tumefundishwa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wataalamu wenye jambo fulani. Ninapokuwa nina jambo linahusu afya, mimi nitamtafuta daktari, na ndio maana simu yangu ina madaktari karibuni 15. Ninapokuwa na jambo ninataka kulijua kuhusu mambo ya kiusalama, nitamtafuta askari. Ndio maana mimi ninao watu wa usalama katika simu yangu, simwogopi mtu wa usalama. Mimi sio mhalifu, ni marafiki zangu. Yeye ndio anatakiwa anilinde mimi, sio mimi nimwogope. Sasa ndugu zangu katika imani, huu mwezi upo ndani ya miezi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa mtihani, ni ugonjwa wa corona. Lakini ndugu zangu nikwambieni, wakati najiandaa kuondoka nyumbani Magomeni, mimi nipo karibu na barabara ya Morogoro Road, dakika 1:00, ilikuwa inapita gari moja, ambulance, Waarabu wanaita sayaratul isaf au isaf, huduma ya kwanza, inapiga honi, ni ishara kwamba mle ndani kuna mgonjwa. Nikwambieni Waislamu wenzangu, Uislamu unatufundisha anapoonwa mgonjwa, imeonwa gari ya mgonjwa, wewe ni dereva, toa nafasi mgonjwa apite. Inapokuja gari ya zima moto, toa nafasi zima moto ipite. Inapopita gari ya usalama, toa nafasi wapite. Hizi gari tatu za aina tatu ni watu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu duniani. Kwanza mgonjwa, Wakati napita ile gari, nipo ndani najiandaa kutoka, nimeinama chini kama ninarukuu, nilikuwa ninamuombea dua, ya Rabbi, mpe afya njema, mpe afya njema, mponye. Kwa sababu gani? Mnatuona tupo hapa msikitini, sote tuna afya nzuri, lakini kuna watu hapa msikitini hawana afya nzuri, lakini amelazimika aje msikitini. Afya nzuri anayetoa ni nani? Allah. Anayetoa afya mbaya ni nani? Ni Allah. Lakini wewe mwanadamu uchukue nini? Tahadhari. Lakini sisi wanadamu hatujui thamani ya afya yetu na umri wetu. Chukua hadithi hii ya kwanza. An Ubaidillah ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi wa fi riwaya fi sarbihi muafan fi jasadihi indahu qutu nafsihi au indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Rawahu at-Tirmidhi. Qala at-Tirmidhi rahimahullah hadithun hasan. Akhrajahu fi kitabihi fi Sunan Tirmidhi kitabu az-Zuhd babu man bata aminan fi sirbihi, hadithi ya 2347. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia yule sahaba, ambia man bata au man asbaha minkum aminan fi sirbihi, Muislamu ambaye, mwanadamu ambaye bata, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka yuko salama. Fi sirbihi, qala ahlu lugha, yani fi tariqihi, fi hayatihi, yani pale ulipo ndani, ulipoamka nyumbani ni salama, nchi yako unayoishi ipo salama na amani. La kwanza hivyo. Muafan fi jasadihi, ameamka ana afya nzuri, sio mgonjwa. Uchovu uchovu tu wa kawaida, wakati mwingine kuvurugwa, wengine njaa, wengine wanakuwa na matatizo chungu zima, kifua kinayumba, sijui wakati mwingine maisha yanasumbua. Hebu fikiria, kuna watu mpaka sasa hivi saizi nipo hapa katika mimbar, kuna watu hamjapata chai asubuhi na hamjui mnaipata wapi. Si wewe, hata buku jelo huna mfukoni. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mungu ndio anayetoa riziki na anampa riziki amtakaye. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, neema ya riziki ni fadhila ambayo anampa amtakaye. Sasa Mtume akasema muafan fi jasadihi, ameamka asubuhi ana afya nzuri mwilini, ana afya nzuri. Tena Mtume akasema indahu qutu yaumihi, neema ya tatu, ana chakula chake cha familia yake. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya, huyu bana ni kama vile amepewa dunia, bihadhafiriha, na vilivyomo ndani ya dunia. Afya. Wewe na mimi tunajua thamani ya afya. Ndugu zangu katika imani, mna habari kwamba hata hizi nyumba zipo jirani kuna wagonjwa hapa ndani, kuna wagonjwa hapa ndani. Lakini je, unajua thamani ya afya yako? Waarabu wana methali wanasema, kathratul misas yufqidul ihsasa, kukishikashika kitu kila wakati, kila wakati unashika, kila wakati unashika, unashindwa kujua thamani yake. Chukua mfanyakazi anayefanya kazi benki, yeye kazi yake iko kwenye teller number 1, sijui teller number 2, anahesabu tu prrrr, milioni 1 anazitoa tu. Akitoka kenda toilet, labda anakwenda kwenye breakfast au lunch, lakini kutwa nzima hajui thamani ya yeye kuwepo pale pale anapokuwa amestaafu ama amesimamishwa kazi.
Hata kama zile pesa hazikuwa zake, basi kushikashika tu raha. Na kunaondoa simanzi, kuishika ile mihela kila wakati benki kunaondoa simanzi. Unamwona mtu ananenepa tu, lakini sio zake zile hela. Sasa haya mambo matatu: afya, chakula cha siku, una amani katika sehemu uliyozaliwa. Ndugu zangu katika imani, katika watu ambao unaweza kuwaambia hawaamini, siwalazimishi wa Tanzania mniamini na wala sitaki. Kwa nini? Nyinyi mmeumbwa na mimi nimeumbwa, lakini ninakwambieni ukweli, nchi yenu hii ya Tanzania bado ina thamani ya amani. Ukiacha yale matukio madogo madogo na mengine watu wanaguswa, lakini bado kuna amani. Huwezi kujua thamani ya Tanzania toka nje ya Tanzania, katika nchi za Afrika. Usiende mbali, nenda South Africa, nenda South Africa. Ikifika saa 8 mchana, saa 9, saa 10, wanamume wote, raia wote wanaelekea majumbani. Saa 1 usiku, saa 12 unatembea South Africa ni hatari kwa afya yako na mali yako. Wanapiga kabali, hata ibilisi hana kabali hizo. South Africa ni hatari. Muulize kila mtu aliyekwenda, hasa Joburg, Johannesburg. Mimi nimekaa siku 29 Johannesburg, Cape Town, Durban na Rustenburg. Rustenburg nilikwenda kwenda kurudi kama Dar es Salaam Morogoro. Nilialikwa kule nikawa na muhadhara. Nimefanya muhadhara kuanzia baada ya salati dhuhur mpaka saa 10 tumerudi, tumeingia Johannesburg saa 2 usiku. Hakuna foleni kwa sababu miundombinu mizuri sana. Sasa ni hatari, na kuna sehemu Johannesburg, sehemu kama hii hapa, roundabout hapa Kigogo, na hii ya kwenda Magomeni, kuna sehemu wameandika danger, danger, taa inawaka, inawaka, danger, don't stop, don't stop, usisimame, ni hatari. Angalia watu wanavyokula winga hapa Jangwani. Juzi nimepita usiku hapa, nimetoka msikiti wa Lindi, nikapita na driver hapa, nikawa nampigia simu imam, bwana, napita msikitini kwako na kusalimia. Watu hapa wanatembea kwa mguu. Johannesburg ni kosa hilo. Afrika Kusini ni hatari. Katika traffic light saa 1 usiku, saa 2 usiku, Afrika Kusini ni kosa kusimama. Unapofika pale unaangalia kulia, unaangalia kushoto, unakwenda mbele, unaweza ukapigwa kabali. Leo sisi wa Tanzania watu tunauza biashara zetu, tunatafuta riski mpaka alfajiri. Pale nyumbani kwangu jirani pale, chips kuanzia salatu, kuanzia saizi wameshaanza kufanya maandalizi mpaka as-salatu khairu minan naum. Watu wanakula watakavyo na wanatia story, na mtu yuko na smartphone. Hii ni nini nyinyi wa Tanzania? Hii neema. Mnaweza mka comment sana huko kwenye mitandao, au jamaa shanunuliwa. Kuna mtu akununua mimi? Hakuna. Na hakuna aliyewahi kunisogelea katika hao wenye kununua watu. Muulize Ibilisi atakwambia. Because si mind mambo yako mimi, na mind kazi ya Allah. Ambalo ni baya nitalisema, hata ukichukia nitalisema kwamba hili ni haramu. Lakini kumind kwamba uniite kwa sababu ya hela, poch, uniite kwenye karamu, unipige na bahasha, Ibilisi mwenyewe analijua hilo. Sasa mna neema Tanzania. Ndugu zangu katika imani, nikwambieni kitu. Hali ya dunia hivi sasa ni mbaya. Ugonjwa wa corona. Corona ipo na ni maradhi ambayo yapo, lakini wakulaumiwa ni nani? Nani alaumiwa kwenye corona? Waislamu wenzangu na wanadamu wenzangu, wakulaumiwa kwenye corona ni nani?
Nenda katika sura Shura, Allah anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wama asabakum, hayo yanayokutokeeni, yanayokupateni, maradhi, vimbunga, ukame, mnauana nyinyi kwa nyinyi, mnapigana bastola, mnasalitiana makazini, mnafukuzana makazini, anafukuzwa mtu kazini, hapewi mafao yake. Watu wamekalia mafaili ya watu mpaka leo, mpaka familia wanakufa wote. Ni laana. Fabima kasabat aidikum, ni sababu ya madhambi yaliyofanywa na nyinyi wenyewe. Wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu anayaacha mambo mengi sana. Watanzania wanasema anapotezea, lakini kama Mwenyezi Mungu angetuadhibu hivi tulivyo, hakuna aliyebaki. Na kuulizeni swali, maspecialisti wote duniani wamefeli kwa Mr. Corona. Mheshimiwa Corona anatisha, madaktari wote wamefeli. Kwa sisi maskini tungechangisha msikitini, jamani, huyu anakwenda India kutibiwa, anaumwa. Na huo mchango wenyewe ungetembea mwezi mzima huko taabani. Msikiti mwingine utapata buku 5, msikiti mwingine buku 20. Lakini ingelikuwa ugonjwa huu ni wa kwenda nje, watu wenye uwezo wao wote hapa wasingetibiwa. Lakini wale ambao ni hodari nje, wao wenyewe wamepigwa kabali. Nchi za European country wapo ndani kwenye vyumba, wako kwenye eda ya kufiwa, hawezi kutoka, wanaogopa taaban, wanaumwa taaban taaban. Sasa corona ipo, lakini je, tumwachie nani? Allah. Tufanye nini? Tuchukue tahadhari. Kama kuna dawa itumike. Wewe ile dawa huitaki, kula jiwe, acha mdomo. Umeelewana? Wewe umekuta kuna vyakula viwili, kuna pweza na maharage. Pweza ukimwona mnaona kama wadudu kwenu wewe mtu wa bara. Mtu akimwona pweza kutoka Pemba au kutoka Kilwa anakuwa anatokwa na machozi kwa furaha. Mwache mwenye wewe kula maharagi. Mmenielewa vizuri? Sasa ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, please chukueni tahadhari. Lakini katika mambo aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume ametuambia manama, atakayelala, wa fi yadihi, na mkononi mwake, ghamarun, kuna shombo au vumba, fa asabahu shay'un, akapatwa na kitu, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu yoyote isipokuwa yeye mwenyewe. Tumefundishwa kulala na Mtume. Before kulala, you have to wash your hands 2 times or 3 times au 1 time, it's enough. Osha mkono wako, ukitumia na sabuni ni bora. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tukitoka chooni tunawe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tukiamka tusiingize mikono katika vyombo vya maji mpaka tunawe. Waislamu mnafundishwa usafi na watu wasiojua kuoga janaba. Mijitu ambayo inatembea na mkojo na mavi. Hawa makafiri wanakufundisheni kunawa, sanitizer, sabuni, hawajui tahara. Unajua asilimia 99.5 makafiri wanatembea na haja kubwa na mkojo. Wakisimama chooni wapo kama petrol station na wanakunguta ndio tunamna pipe kisha anarudisha. Na kwenye haja kubwa makafiri wote wanajitia kitu nyuma, wanajipiga na tishu. Sasa mimi nakushangaeni. Sasa, huyu bana anaishi kizungu bana. Sio uzungu. Tunaweza tukafanya sensa hapa msikitini. Mara ya mwisho kula tunda au chungwa ni lini? Sema mimi siwezi kula chungwa bana. Watu wengine bana wazungu wazungu bana. Hapana, si uzungu. Wa ambatna fiha habban wa inaban wa qabidan Wa zaitunan wa nakhlan wa hadaiqan ghulban wa fakihatan wa abban mataan lakum wa lian'amikum. Allah ameorodhesha matunda, miti, mazabibu, sio matunda mbalimbali, miti mbalimbali, mapori. Mwishoni akasema mataan lakum, haya matunda haya ni faida kwenu nyinyi, wali an'amikum, na kwa wanyama wenu nyinyi. Na ndiyo maana baadhi ya watu wengine huwa hawali, lazima kuwe na matunda. Sema ukienda nyumba hii wanakula kizungu asubuhi, jioni. Tuseme hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Uradi huu aliusoma Mtume Ibrahimu alipotupwa katika moto akawa hakuungua. Uradi huu aliusoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabakia salamu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tufanye istighfar, tutoe sadaka, tutoe sadaka. Na hivi nimezungumza sadaka, sema shekhe kishaanza hapo kwenye sadaka, anaomba hapo mashekhe kwa kuomba sana. Ndugu zangu, nimalize hotuba yangu. Nilikuwa na msikiti mmoja, shekhe akaniambia utasimamia sadaka. Nikamwambia sifanyi hiyo kazi. Akamwambia kwa nini? Nikamwambia poleni nyie maimamu, katika mlango ambao mnasemwa vibaya ni mlango wa sadaka. Mnasema mnaona nyie omba omba sana. Sasa ikiwa yani hivi nimeshazungumza na Mtume mwenyewe ameshasema dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Sio mimi Rusaganya, hapana, ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrikata ibn Ilyas, ndiyo ameyasema haya alayhi salatu wassalam, kwamba watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Wallahi naapa, nipo katika mimbar, sadaka ni dawa. Wallahi naapa tena, sadaka inaondoa mabalaa. Wallahi naapa, sadaka inafuta madhambi. Wallahi naapa, sadaka inaondoa joto la moto kaburini. Sadaka. Wallahi naapa, sadaka ina ulinzi kwa mtoaji sadaka. Sadaka, sadaka na istighfar ni silaha mbili. Ikisimama sadaka na istighfar vikisimama namna hii, balaa likifika pale linauliza nikatizie wapi? Linakung'utwa sana, kama litasogea kidogo sana. Sadaka na istighfar tumesahau sana sana. Wallahi naapa, sadaka inatibu, sadaka ni dawa, sadaka ni faraja. Tumuombe Mwenyezi Mungu istighfar. Allah atufutie madhambi yetu. Allah atuondolee maradhi katika nchi yetu. Allah atuondolee maradhi katika nchi yetu. Bismillah ma sha Allah la yasuqu alkhaira illa Allah. Bismillah ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah la yarfa'u su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma asturna min marad corona. Allahumma sallim tanzaniyin wa muqimi Tanzania wa muwatin Tanzania min marad corona. Allahumma irfa anna wabaa corona. Allahumma irfa anna jaihata corona. Allahumma sallimna min marad corona. Allahumma asturna min marad corona. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله وخاصة منهم أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وعن جميع الصحابة والصحابيات رضي الله عنهن أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اشف مرضانا واقضي حوائجنا ويسر أمورنا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. اللهم إننا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت Al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma bihaqqi ismika al-a'zam asturna min marad corona. Allahumma bihaqqi ismika al-a'zam asturna wa sallimna wahfadhna min marad corona. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa.